Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala yetu ya Mawimbi ya Wiki. Tuzungumzie yale ambayo yameweza kujitokeza wiki hii nzima. Wiki jana siku ya Jumamosi ndo siku ile ambayo serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto iliweza kuadhimisha miaka 3 tangu waweze kuingia ofisini. Tuweze kuangalia yale ambayo wamekuwa wakiweza kuyatenda hususan katika ngazi za elimu, afya, masuala mazima ya kilimo, haki za kibinadamu, kupigana masuala mazima ya ufisadi na masuala mazima ya maendeleo ya humu nchini. Atakayenisaidia kufanya hayo yote ni Kasisi Felix Komu, karibu sana.
Asante sana Bwana Zablon kwa mwaliko wako.
Asante sana. Umekuwa mmoja yule ambaye umekuwa ukiangalia utendakazi wa serikali hii tangu walipoingia afisini. Tumekuwa na mazungumzo mengi. Sasa ni wakati wa kuweza kuwasahihisha miaka 3 baada ya kuweza kuwa katika uongozi, na ningependa tuweze kuanzia na swala nzima lile ambalo unalifahamu mzuri sana la ngazi ya elimu. Kabla tuweze kuingia ndani katika hiki kitengo cha elimu, serikali ya Kenya Kwanza imesema imeweza kufanya vema sana, hasa kuweza kuwaajiri walimu wa CBC ikilinganishwa na serikali zozote zile ambazo ishawahi kuwa katika taifa letu la Kenya. Unaipa ngapi kutoka 1 hadi 10?
Kulingana na mimi Bwana Zablon, 1 hadi 10 naipatia 9. Kulingana na mimi Kenya Kwanza imefanya katika sekta ya elimu, imefanya kazi nzuri, kwa sababu kuajiri walimu haijakuwa rahisi kwa serikali ambazo zimepita. Na ukiangalia kwa kina zaidi, pia sekta ya elimu haiwezi kuendelea bila kaunti, serikali za majimbo. Kwa hivyo pia tunapea kongole magavana ambao wameweza pia kuajiri walimu wa chekechea. Na wangekuwa na pesa na nia nzuri, inamaanisha ya kwamba hata shule ya msingi haingekuwa inaweza kunawiri. Lakini kwa njia moja au nyingine tunaona walimu wa chekechea wameajiriwa, na zaidi serikali kuu imeweza kuajiri walimu, na sio kuajiri tu, pia tumeona wengi wakipandishwa vyeo. Na jambo lile lingine ambalo Kenya Kwanza ilifanya kwa ufasaha sana ni kuona kwamba ile program ilikuwa ya delocalization waliweza kuitoa kwa sababu ilikuwa inaumiza walimu sana. Ukiangalia kwa kindani sana, ulikuwa unapata mwalimu ako miaka 59 amebakisha mwaka mmoja kwenda retire na anapelekwa Lamu. Unapata huyo mwalimu hata kitambo afike ashachoka na akili, psychological issues zimeanza kumpata. Kwa hivyo kwangu kuona kwamba mwalimu anaweza kufundisha mahali hata anaweza kutoka nyumbani kwa njia moja au nyingine inamsaidia kwa sababu ana ile hali ya kwenda kulipa nyumba na ako na ile utulivu ya kusomesha. Ukikumbuka vizuri wakati wetu tukisoma, walimu wengi walikuwa wanatoka kijijini na hao walimu waliweza kutukuza na tuko vile tulivyo leo kwa sababu mwalimu alikuwa anakuja na anarudi nyumbani. Kwa hivyo kulingana na mimi, wakati nimeona wiki jana, sijui kama ni wiki jana, walimu wameitwa State House, kwangu ilikuwa a plus kwa sababu kila Mkenya ako na haki ya kwenda Ikulu kama amealikwa na rais. Lakini cha msingi ni kwamba kile ambacho walienda hapo pia wakatia kidole mambo ya CBA na pia mambo ya affordable housing 20%. Nafikiri ni njia mwafaka ya kuambia walimu bila elimu Kenya haiwezi endelea.
Sawa, hebu shikilia hapo kwa sababu nilikuwa na nakili mambo mengi hapa. Wewe ni mwalimu, najua ni mhadhiri wa chuo kikuu na umeweza kuwapa 9, na kama mhadhiri ukimpa mwanafunzi 9 kweli ameweza kufuzu zaidi Lakini hebu angalia hapa, nimeweza kuorodhesha mambo tofauti.
kabisa.
Mwanzo, shule zile ambazo ni za msingi na shule za upili, kumekuwepo na changamoto tele sana ya mambo na capitation kuweza kupokea fedha, na hadi kufikia sasa kuna shule nyingi zile ambazo walimu wakuu wanasema hajapokea zile fedha, Na ni serikali hii ile ambayo imeweza kuingia mamlakani wakati ule ambao awali niliweza kumsikiza Daktari Fred Matiang'i alipokuwa anazungumza mwaka 2022, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta ilipokuwa inatoka uongozini, walikuwa wanaweza kuwapa shule za upili na za msingi capitation ya kutosha. Hadi kufikia sasa walimu wengi wanalalama. Shule zile ambazo ni za vyuo vikuu, wanafunzi wengi wanaendelea kulalama. Hadi kufikia sasa mgomo wa walimu ama wahadhiri umeweza kuanzishwa. Wanalalamikia mishahara ile ambayo inapaswa kuongezwa na bado haijaweza kuongezwa. Wanafunzi nao pia wanaweza kulalama kwamba HELB ile ambayo wanapaswa kupokea bado wengi wao wanalalama kwamba haikuji kadri na vile ambavyo walikuwa wanaweza kutamani. Wakati wenyu nadhani mlikuwa mnasoma na boom ile ambayo pengine mlikuwa mnapata hela nzuri, lakini sisi wale ambao tumeweza kusoma wakati huu, hasa wale ambao wameweza kufuzu wakati huu, wale ambao ni wa utawala wa Rais William Ruto, masaibu yamekuwa mengi. Bado nashikilia ule msimamo wako wa 9 hadi 10.
Bwana Zablon, uliuliza a specific question about kwa uajiri wa walimu, na hapo ndio nilipeana 9 juu ya 10.
Okay.
Lakini kwa haya masuala mengine, ukweli ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza imejaribu, lakini haijaweza kufikia matamanio ya wengi, hasa katika nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia kwa mfano kama capitation, ukweli ni kwamba kwa njia moja au nyingine, waziri na wizara ya elimu hapo imezembea kidogo, kwa sababu sijui kwa nini utume walimu waende shule, watoto waende shule na hakuna chakula, hakuna vitabu, hakuna yale mambo ambayo serikali inapaswa kufanya. Lakini zaidi ya yote, ukiangalia katika wizara ya elimu na hiyo mambo yote ya capitation, nafikiri rais ako na jukumu, kwa sababu if we don't have a good education system as a country we are going to fail. Lakini nafikiri ya kwamba kuna shida katika wizara ya elimu. Ukiangalia katika bajeti yetu ya zaidi ya trilioni 4, wizara ya elimu imepatiwa pesa nyingi,
Ni bilioni 600 na zaidi.
ni zaidi tuseme milioni karibu 700, bilioni 700.
Bilioni 600.
Na ukiangalia hizo pesa mahali zinaenda, nafikiri unakumbuka kulikuwa na lalama kwamba kuna shule ambazo zinatumiwa capitation and they don't exist. Kwa hivyo inaonekana education sector peke yake ni shida.
Nikikuongeza hapo, ripoti iliweza kutokea kutoka Wizara ya Elimu kwamba kuna wanafunzi zaidi ya 50,000 ambao ni hewa, hawajulikani kama wapo, lakini wanapewa hela.
Ndio nasema ya kwamba kuna shida na ni vizuri kama nchi, kama viongozi. Na unajua sisi wasomi wa mambo ya uongozi tunasema you can delegate responsibilities but you cannot delegate accountability. William Samoei Ruto, His Excellency the President, is accountable for what we are saying as the president. Ya kwamba Bwana Rais, tunapaswa kujua shida iko wapi katika sekta ya elimu. Ule ufisadi uko pale ndani ni mwingi sana, na zile pesa, afadhali tukose barabara lakini tusikose elimu, kwa sababu tukikosea kwa elimu huwa tutakuwa tumepoteza kizazi kizima, na kurudisha kizazi kizima it will take us centuries and it will be very expensive. Na pia ukiangalia wakati kama huu, nafikiri ya kwamba serikali inapaswa kutilia mkazo kidogo, kwa sababu we are still piloting hii CBC thing. Kuna mtoto ambaye hajajua CBC ni nini. Ukweli Bwana Zablon, kuna mwalimu ambaye anafunza CBC na yeye mwenyewe hajaelewa CBC ni nini. Ukiangalia kama saa hii wale wa secondary, ile senior secondary, unapata mwaka huu hakupata form 1. Wale wako grade 9 already wanapaswa kuwa form 1. Na lile jambo ambalo nimekuwa nikijiuliza, na hapo kuna shida, ni kwamba are we really ready for CBC as a country? And I think that question needs a whole conversation. Are we ready for the results of CBC? Kwa nini nasema hivyo Bwana Zablon? Sasa hii kuna shule zimechaguliwa ambazo zitakuwa kazi yao ni kusomesha mambo ya sayansi. Sisi kama nchi tuko tayari kupokea? Are we able to absorb this science and technology thing. Kwa sababu kwa sasa, Bwana Zablon, unapata mtoto ako grade 5, unaona anaanza kushika simu, anang'oa kifaa kingine, anang'oa. By the time unasikia unaona anatengeneza kitu ambacho kinatoa sauti. Saa hii mtoto wa grade 5, wa grade 6 unapata ni computer wizard. The question is, are we ready as a country? Because already tuko na wale ambao wametoka universities hawajapata kazi. Hawa utakuwa unapata mtu akiwa grade 9, ile kazi anaweza fanya mimi singefanya nikiwa hata masters. Kama nchi na kama wizara ya elimu, kuna mahali tunaanguka. We are taking these things lightly. Issues of capitation must be improved. 1 hadi 9 kwa capitation nimewapatia 4. Kwa mambo ya universities, ukweli ni kwamba pia kuna changamoto, kwa sababu yale mambo ambayo yalikuwa yakifanyika, ule model imeletwa na President Ruto, kulingana na mimi ni msingi ambao ni mambo ambayo kama yangekosa kuwekwa siasa na yarekebishwe kwa muda, ni njia ambayo ingetumika kunufaisha wanafunzi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unapata mimi niko na uwezo, babangu mamangu wako na uwezo, nalipiwa HELB pesa yote. Unapata mtoto mwingine ukweli hana uwezo, na pale CDF amepatiwa 10,000. Pengine GAF ameenda ameambiwa kwa sababu umepata CDF, county hapati, HELB haikuji. So unapata mtoto ameenda shule, lakini hata mzazi hana uwezo wa kumlipia hostels nje. Kulingana na mimi na kwa maoni yangu ni kwamba yale mambo ambayo tulianza, shida yetu ni kama tulianza kwa pupa. Tungefanya pilot, tuseme first years, wale ambao wanakuja will do this, na tuone vile inafanya, lakini najua it is work in progress. We may not see it now, but ukweli ni kwamba at the end of it all, it will benefit the universities, it will also benefit the students.
Sawa.
Na hapo kwa universities nawapatia 6 juu ya 10.
Okay. Haya, sasa ili tuweze kuangazia sekta mbalimbali, tuangazie sasa sekta ya afya. Sekta ya afya, alipokuwa anaingia Rais William Ruto kulikuwa na NHIF na hadi kufikia sasa tumeweza kupata SHA, na SHA ile ambayo jana alipokuwa anazungumza aliweza kusema kwamba kuna wale walikuwa na hawakuwa na imani na mageuzi yale ambayo tunayatekeleza kama serikali, lakini kufikia sasa wanayoona, anasema kwamba SHA inafanya kazi. Na nimeweza kuzungumza na baadhi ya Wakenya na kusikiza pia baadhi ya Wakenya. Wengi wao ama baadhi yao wanaunga mkono, wanasema SHA inafanya kazi, lakini kuna wale ambao pia pengine wanasema kwamba SHA kwao haifanyi kazi. Tukiangalia utendakazi wa Rais William Ruto miaka 3 baada ya kuchaguliwa katika hiki kitengo cha afya, unaona vipi?
Katika kitengo cha afya 1 hadi 10 mimi nampatia 8. Na niko na sababu, na sababu zangu ni kama zifuatazo, zifuatavyo. Kiswahili hapo kinanikanganya kidogo. Jambo la kwanza, nafikiri kila mmoja wetu hata katika studio na wafanyikazi tulikuwa NHIF. Ulikuwa unaenda hospitalini, unaambiwa leta, unajaza, unaambiwa hii NHIF inalipa kitanda peke yake. Mimi nashuhudia kwamba SHA inalipa kwa sababu mimi nimeitumia. Miezi 2 iliyopita nilikuwa na ajali ya barabarani. Na kwenda hospitali level 4 Matu, niliulizwa swali moja, are you registered with SHA? Na nikasema ndio. Wakaingia kwa mtandao na sikulipa hata shilingi moja. Nimeona mtu ambaye amelipiwa zaidi ya 500,000, zaidi ya milioni 1 na SHA. Lakini najua the maximum NHIF ingelipa ilikuwa inalipa kitanda peke yake. Kulingana na mimi, SHA is the way to go.
Na hakuna kitu ambacho serikali, Bwana Zablon, ama mapinduzi yeyote or any change ambayo itakosa siasa na pingamizi. Mimi naambia President Samoei Ruto William, tafadhali, hiyo ndiyo njia, usiangalie kando wala nyuma. Kwa sababu gani? Ukienda mashinani leo, level 2 na level 3 hospitals, uliza wale wahudumu wa afya wako katika hizo hospitali, wanafanya kazi nyingi 10 20 times vile walikuwa wanafanya. Ukiangalia health issues mashinani imeenda chini, na hata wale ambao wafikiwi na nurses na clinical officers pia wanafikiwa na voluntary no, health promoters pale mashinani. Ukienda hospitali kama Makueni, unaenda unapata hospitali ziko na dawa. Ukikuja hapa Machakos unapata zile dawa za kawaida, zile za common mwananchi. Kwa sababu ya William Ruto rais, imekuwa ni bottom up economic transformation agenda. Is bottom up. Zamani kidogo, wakati NHIF ilikuwa inafanya kazi, approval ilikuwa inafanywa ikifika kiwango fulani. Unapata hospitali kama Bishop Kioko ama General Hospital hapa Machakos, ulikuwa unapata ya kwamba approval ya payment ilikuwa inafanyika after watu kama 100 wamehudumiwa, ndio sasa una launch claim. Lakini kwa sasa mimi mwenyewe kama Felix nimeenda mpaka ofisi ya SHA na nikawaambia nataka kujua how this thing operates differently from NHIF. But I want to tell you for free ya kwamba SHA is the way to go. Kwa sababu Zablon, leo ukienda hospitali you are treated as Zablon. Hautreatiwi kama Zablon na Felix and my brother here. You are treated as Zablon. Your approval is individual. And then that communication is done to the concerned hospital. Maybe mahali kuna shida, na tunajua ya kwamba Mercy Mwangangi, who is a daughter of the soil, najua ya kwamba she is a seasoned medic and administrator, being a former CAS and having that global experience. Najua ya kwamba analainisha mambo kwa sababu it is work in progress. NHIF was older than me, was older than all of us, but it still had issues. Na ile njia ambayo umeona pia wamechukua ya kwamba hata kuna hospitali zimefungwa, ziwe zilikuwa zina exist or they are not existing, kwa sababu hiyo ni siasa pia. Ni kwamba ufisadi pia ulikuwa umeanza kukita mizizi katika SHA, na ni lazima kama serikali wajue ya kwamba Wakenya wako macho, na wakiwa macho, hiyo njia ambao wamefuata ya kufanya investigation, it is the best, kwa sababu sielewi kwa nini hospitali X iko na vitanda 50 lakini kwa SHA wameandikisha 70. Kama wamefanya hivyo, hayo ni mambo mawili. Jambo la kwanza, hospitali ifungwe. Jambo la pili, mtu ashtakiwe. Kama kuna daktari, leseni yake itolewe na iwe hawezi kuhudumu katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la mwisho ya SHA ambayo pia ningeuliza serikali ifanye, unaweza kuja upate kama level 5 hapa wanadai zaidi ya milioni 500, nusu bilioni. Machakos County level 5 ishafanya kazi yake, lakini inadai SHA. Ile tunaomba ni kwamba nayo SHA iende kwa kasi kidogo ya kulipa hizi pesa kwa county, ndio nazo county ziweze kuendelea kufanya kazi. Na mimi nasema hivi, hata sasa our contributions kwa WhatsApp kwa wale ambao ni wagonjwa imeenda chini, kwa sababu mtu ukimchangia, swali ya kwanza ni umeregister SHA, kwa sababu hatutakuja kukuchangia na wewe haujakuwa member kwa SHA. Na niambia Wakenya na sana sana Wakristo, kwa sababu ni sisi tuko na mchezo, ya kwamba ni vizuri tuelewe kwamba mambo ya afya ni mambo ya kibinafsi. It is personal. It is me and my health. So wale ambao hawajaregister, na nauliza vijana wale ambao tumesoma, tunaishi Nairobi, let us register our parents. Let us be in the system. Let us be part of this great agenda, because a healthy nation is a wealthy nation.
Haya, hata umenipokonya nyama kutoka mdomo wangu. Nilikuwa nataka kuuliza hilo swali la kulipwa kwa SHA na madeni yale ambayo pengine inaweza kudaiwa. Tuangazie jambo lingine, masuala mazima ya kilimo. Tangu rais aweze kuingia mamlakani, Kama sikosei, unga mwaka 2022 tulikuwa tunanunua 230 ikielekea na 50, na hadi kufikia sasa unga umeweza kushuka pengine hadi unga ule ambao uko bei rahisi 150, 140. Rais Ruto amekuwa akipigia debe swala hili nzima la kupeana mbolea ya bei nafuu. Ameweza kutaja mambo mengi. Ningependa, kwa sababu pia wewe ni mkulima, kuna zile bidhaa za kilimo zile ambazo mnanunua mweze pengine kutibu mifugo yenu na vile vile kuweza kunyunyuzia. Kuna malalamishi mengi yamekuwa yakijitokeza hasa kwa wale ambao ni wakulima wa kuku kununua hizi feeds na vile vile kununua feeds za ng'ombe. Katika swala hilo nzima la kilimo, Rais Ruto na utendakazi wake miaka 3 unaoangalia vipi?
Nafikiri mambo ya kilimo, it is at heart, not only me but also the president. Na kulingana na mimi, Rais Ruto amejaribu. Unajua zamani tulikuwa tunapewa subsidy ya vitu zile tunanunua supermarket ama kwa duka tunakula. Na swali ni ilikuwa inafaidi nani? Na ilikuwa na impact gani kwa nchi yetu na the GDP of the country? Lakini Zablon, ile muhimu zaidi ni kwamba, and I 100% respect the decision of the president. You cannot, for a growing country, you cannot subsidize consumption. You should subsidize production. Leo napanda mahindi kwetu Makueni. Gunia ya mbolea ni 2,500. Haijalishi wewe ni MCA, haijalishi wewe ni MP, yule mwananchi wa kawaida ni 2,500. Ukienda Kisumu 2,500. Jambo la kwanza ilileta usawa, kwa sababu ulikuwa unaenda Nairobi unapata ni 2,300, 5,300. Ukienda Mbooni unapata ni 6,000. Lakini sasa gharama ya kuleta mbolea imepungua, gharama ya kulima imepungua. Na unajua kuna jambo moja watu huwa wanasahau. Kilimo si mbolea peke yake. Kilimo kiko na mambo mengi, kwa sababu unaweza kupata mbegu ambayo si sawa, unaweza kupata mbolea ambayo si sawa, na pia unaweza kupata hakuna moral kwa sababu hakuna soko ya kile ambacho unakuza. Ukweli ni kwamba katika sekta ya agriculture, Kenya Kwanza imejaribu na imeweza kuleta mambo ambayo pengine hatujawahi yasikia, lakini ya umuhimu. Jambo la kwanza, ukiangalia katika sekta ya animal production, ukiangalia even import of animals from other, genetics from other countries, it has gone up in a big way. Ukiangalia soko, bei ya wanyama imeenda juu. Unajua zamani, Bwana Zablon, wakati tulikuwa tunaanza kulishalisha, tulikuwa tunanunua mbuzi 2,000, 2,500. Tembea Kenya hii uniambie ile soko unaweza pata mbuzi ya 3,000. Hakuna. Kwa hivyo kwa mkulima soko iko na bei iko sawa, na environment it has been created ya kwamba nyama mkulima apatiwa heshima, kwa sababu unaweza kuuza kilo moja ya nyama kwa shilingi 600, 700, ndio mwenye anaenda kuuza uze 800, 900. Kwa hivyo kulingana na mimi, ukweli ni kwamba mambo ya agriculture, mimea na mifugo, mimi nasikia the positive impact. On top of that, huwezi fanya ukulima bila maji, na water is a devolved function. If you go to Makueni County, uangalie mapping ile ilifanywa na Mutula Kilonzo gavana, hata wewe mwenyewe utajua ya kwamba ukweli kuna transformation inaendelea katika kaunti zetu. Ukiangalia zile silanga ambazo zimejengwa Machakos County, hatuwezi fikiwa sisi zote, na hakuna gavana anakuja mwaka mmoja mna expect afanye kazi nyingi, kwa sababu he or she is aligning the government.
Najua kunakuwa na scandals za hapa na pale, leo hii sijui imefanywa hewa, lakini ukweli kuna watu ambao wanafaidika kwa boreholes ambayo inaongeza production, and we must appreciate what the government has done, both national and county. Ukienda na wacha nikupatie mfano, Bwana Zablon. Kuna mradi sasa inaitwa Mwala Cluster. Mwala Cluster inatoa maji mahali kunaitwa Ndarugu, Thika, na ni kilomita zaidi ya 100, na ni maji imeenda na gravity. Na hiyo ni mradi ambao umeanzwa last year but one na serikali ya Kenya Kwanza, under the influence of the county government of Machakos and Mheshimiwa wa Mwala. Na hiyo maji inatoka kutoka Thika mpaka hapa Masii. Nimetembea hiyo mradi yote na nimekuja kurealize hiyo maji ikipandishwa tu kidogo inaweza kwenda Kitui na inaweza kwenda Makueni. Na hiyo maji ni nyingi sana kwa sababu kwa siku they can produce 2 million liters. Na ni maji ambayo ni mahali tu pamoja tu inatumia stima kupandisha kwa mlima. Na ukiangalia hayo maji kama sasa inaweza kuwa articulated na ifanye farming, na hata si farming ya mimea sana sana, iwe ya kwamba naweza kuweka nguruwe zangu Masii na niko na maji, will increase the food basket of a country. If you go to a country like Uganda, Uganda si ati wako na GDP kubwa kuliko sisi. GDP ya Kenya ni Tanzania, Uganda, Sudan combined plus Somalia. Lakini Uganda kwa sababu ya kuwa na chakula kwa shamba, hiyo ni jambo moja ambayo imefanya hiyo nchi kukua katika mambo ya agriculture. Ya mwisho, Bwana Zablon, kama tuko na uwezo wa kutoa mafuta Mombasa kupeleka Kisumu, nafikiri sisi kama nchi ya Kenya, na najua hiyo pesa mahali iko, naweza kuonyesha rais, tuko na uwezo wa kutoa maji Lake Victoria, which is a fresh lake, which is a freshwater lake. Tulete hiyo maji mahali ambapo kuna shamba kama Umasaini na Ukambani na tulime. Na ni jambo ambalo alihitaji pesa nyingi, na hiyo pesa tuko nayo tukipunguza ufisadi.
Safi. Shikilia hapo kwa sababu ufisadi ndo nambari ya 4 ya jambo ambalo tutakuwa tunazungumza katika awamu ya pili. Tutaweza kuzungumza mengi kwa sababu hadi katika mpango mzima wa SHA kuna ufisadi mwingi ule ambao umeweza kutajwa pale. Na hadi kufikia sasa ufisadi unaendelea kutajwa katika sekta mbalimbali, hata katika ujenzi wa nyumba hizi za bei nafuu, japo ni katika awamu ya pili. Usicheze mbali, zungumza nasi. Miaka 3 baada ya Rais William Ruto na serikali yake kuweza kuingia mamlakani, utawala wake umeweza kuendelea vipi na umeweza kukufaidi vipi wewe kama Mkenya? Tukirejea hayo na mengine mengi. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, tuweze sasa kuweza kuangazia sekta mbalimbali zile ambazo zimeweza kusalia kati ya orodha ile ambayo tulikuwa tumeweza kuinakilisha. Katika awamu hii ya pili tutazungumzia masuala mazima ya ufisadi, haki za kibinadamu na masuala mazima ya maendeleo yale ambayo yameweza kutekelezwa na serikali ya Rais William Ruto miaka 3 tangu aweze kuingia mamlakani. Rev Komu, sasa tuzungumzie kuhusu ufisadi. Ufisadi umekuwa donda sugu sana katika taifa letu. Tulikuwa tunazungumza wakati ule ambao tulikuwa hewani. Katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kutaja bilioni 2 zilikuwa zinapotea kila siku, na katika hii serikali ufisadi pia umeweza kutajwa katika sekta mbalimbali. E-Citizen, kuna ufisadi ule ambao umeweza kutajwa pale. Katika serikali za ugatuzi hadi kufikia sasa tumeweza kupata orodha na ripoti kutoka kwa mkaguzi wa bajeti. Ameweza kusema kwamba kuna kaunti nyingi zile ambazo zimeweza kutumia fedha za Wakenya kwa njia ile ambayo haipaswi. Mfano, katika kaunti ya Nairobi wameweza kutumia zaidi ya milioni 600 katika safari za humu nchini na nje ya nchi. Wanapenda sana kuelekea Dubai, aliweza kuripoti vile. Ukiangalia masuala mazima ya ufisadi humu nchini na vile ambavyo serikali inakabiliana na ufisadi, unaipa ngapi?
Katika mambo ya ufisadi, naweza pia serikali ya Kenya Kwanza 4 ama 5 juu ya 10. Kwa sababu gani?
Kuna zile tunaita independent commissions ambazo zinapaswa kuwa zinawajibika katika mambo ya kupigana na ufisadi. Na ukweli ni kwamba nchi yetu ya Kenya tuko na EACC, tuko na National Anti-Corruption Campaign Steering Committee, tuko na DCI. Lakini hao watu wote wenye wanafanya kazi katika hizo idara ni Wakenya. Kwa hivyo leo mimi, kulingana na mimi, nimefanya kazi ya mambo ya kupigana na ufisadi sasa miaka 8. Naweza kuandika na kunakili kitabu jinsi ufisadi unavyoendelezwa katika nchi yetu ya Kenya. Lakini Bwana Zablon, kama vile tuliongea wakati hatukuwa hewani, ni kwamba ufisadi ule ambao ni mwingi sana ni sisi wananchi tunaufanya kwa njia moja au nyingine, kwa kupeana shilingi 100, na tumefanya mahesabu tukaona ya kwamba tunaweza pata hata trilioni 2 kama hatuwezi peana shilingi 100 kwa askari wetu wa trafiki. Lakini ukweli ni kwamba ufisadi uko na ni saratani katika nchi hii ya Kenya. And you know, it only takes the president to say no to corruption because he is the head of state. Kwa sababu ukiangalia vizuri, ukiangalia zile takwimu ambazo tumepata kutoka EACC, zinasema kwamba perpetrators wale wengi wa ufisadi katika nchi ya Kenya ni professionals, architects, accountants, quantity surveyors, CPS. Hawa watu ndio ambao wanapanga mipango ya wizi. Na ile shida tuko nayo Bwana Zablon ni kwamba Kenya tumeperfect kufanya kitu inaitwa budgeted corruption.
Naam.
Ya kwamba hii hospitali ni milioni 10 lakini lazima iende milioni 30. Ya kwamba budget ya kwenda ng'ambo ni milioni 5 lakini lazima ifike milioni 15.
Naam.
Umetaja kama kaunti ya Nairobi zaidi ya milioni 600 imetumika kutembea, na unashindwa wanaenda kutembea kuona nini hicho ambacho hatujaona impact yake katika kaunti ya Nairobi. In any case, kaunti ya Nairobi imeendelea kuendelea chini sana. Hata mambo ya wizi mugging imerudi tena Nairobi, ya kwamba huwezi tembea ukiwa umeshika simu yako. Ukiangalia kaunti, na unaweza pia kupata kuna siasa ya kwamba pengine haijathibitishwa katika koti ya kwamba ni ukweli hizo milioni 6 zimevunjwa katika kaunti ya Nairobi. Pia kaunti yetu hapa Machakos nimeona zaidi ya milioni 500. Sijui ukweli, lakini iwe ni ukweli iwe si ukweli, ukweli ni kwamba ufisadi upo, na sisi kama wananchi we need to start a conversation ya vile tutamaliza ufisadi katika nchi yetu ya Kenya. Hakuna sekta Kenya hii ambayo haina ufisadi, na wacha hata idara za serikali, pia katika mambo ya private sector ufisadi umekita mizizi. Kwa mfano, na hii ndio maana huwa wakati mwingi wanasema vijana wangeamuka hata zaidi, na hata wasipigane na serikali mambo zingine, lakini wangeenda waseme sisi tunataka kujua mikakati ya kupigana ufisadi. Kwa mfano, wacha nikwambie sasa vijana wanaenda kuajiriwa katika jeshi na polisi. Kwa zaidi ya miaka 2 serikali haijaajiri askari katika nchi yetu ya Kenya. Lakini nakwambia ukweli wa Mungu, mimi huwa napigiwa simu, walimu wakiajiriwa, Reverend, uko na mwalimu ambaye angetaka kuajiriwa na TSC, wanataka 150,000.
Okay.
Uko na mtu anaweza kuleta hiyo pesa tumpatie kazi? Hata mimi mwenyewe nimeona mtu ambaye anapatiwa barua bonoko ya TSC anaajiriwa.
Hebu tuelewe, ukiambiwa vile huo unatoa hiyo 150.
Huwezi kutoa.
Mbona?
Kwa sababu jambo la kwanza, mwenye anaitishwa hiyo pesa 150,000 ameshindwa yeye kufanya kufadhili familia yake. Huyu ni mtu ambaye alifanya P1, ako pale nyumbani miaka 8, hajawahi ajiriwa, na unamuitisha 150,000 ama 200,000 ndio aweze kupata hii kazi.
Kwa hivyo huo utoi. Kwa hivyo okay.
Siwezi kutoa. Wacha hata 1,150, Zablon, hata 100 ya kupea polisi siwezi. Na ukinisimamisha kama wewe ni trafiki nitasimama, lakini pesa yangu ng'o hautapata, kwa sababu najua ubaya wa ufisadi.
Hakuna idara ya serikali ambayo inaweza sema ni clean. Na tunaweza kuamka asubuhi tuseme tutapunguza, lakini hatuwezi maliza ufisadi Kenya hii. Huu ndio ukweli. Lakini tukipunguza kwa kiasi fulani na tuone watu wakiwajibika, na kuna mambo manne ambayo ni ya umuhimu. Jambo la kwanza, kama tunataka tumalize ufisadi katika nchi yetu ya Kenya, tuanze kukuza watoto wetu wakiwa chekechea. Sisi kama wazazi tumechangia kwa kiwango fulani kuonyesha watoto wetu ya kwamba unaweza pata pesa kwa njia badala, unaweza pata mali kwa njia badala. Si lazima usome, si lazima upitie ile njia ambayo inatakikana. Na tunaanza pale wakati watoto wanakujua kwa estate zetu na magari. Tunaanza kupea driver 50 ndio akuja akiwa amechelewa kidogo, ama anipatie nafasi kidogo nitayarishe mtoto wangu. Jambo la pili ambayo ni muhimu ni kwamba lazima tubadilishe sheria ya EACC. Wawe wanaweza kupeleka mtu kotini wao wenyewe bila kupitia kwa ODPP. Kwa sababu ODPP imeanza kutumika kama siasa, kama msingi na kama chama cha kupigana siasa. Ya kwamba kama Zablon ameshikwa na EACC iko na evidence, unaenda unaanza kuambiwa hakuna watertight evidence. The truth of the matter is that the EACC should be given mandate to prosecute. Na ikipatiwa mandate, let them not go for only the small fish. They should also go for the big fish. But the question is, the big fish are being fed by the small fish. So they should also sort the small fish. The clerks, the finance, the directors finance, the deputy director finance, especially in counties, they should also go for the small fish. Juzi umeona Madam Governor Wavinya hapa amefuta watu 36. Watu wakasema ni siasa, watu wakasema ni hii, watu wakasema ni ile. Hapana, kama watu wamepatikana wamepeana cheti bushi, inaitwa cheti gushi, wamepeana cheti ambacho si akina akijaleta pesa kwa serikali ya kaunti ya Machakos, they should face the law.
Gush.
But the question is, wale watu ambao wanafanya hiyo kazi ya ufisadi pia ni vizuri wajue ya kwamba wao wanachangia kuleta nchi yetu chini, na hakuna kitu kizuri kama kujua ya kwamba nikipatikana nitaenda na nitaenda kotini.
Sawa, niruhusu.
Kusimamisha kazi wa wafanyikazi wa kaunti ya Machakos haikuwa inatosha, lakini uzuri alisema hivi ya kwamba hayo majina amepeana kwa taasisi ambazo zinapaswa kushughulikia hawa watu 36. Lakini ukiangalia vizuri, wale watu ambao walifutwa kazi ni wale watu wa ngazi za chini. Tunataka kuona watu wa huko juu, Gavana Wavinya, Mutula Kilonzo Junior, gavana wangu, Malombe na Rais Ruto, tafadhali, we want to see the big fish being arrested, suspended. Mtu lisemwapo lipo na kama halipo laja.
Laja.
Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba mambo ya ufisadi ni lazima tuiangazie kwa njia ya juu. Lakini ya mwisho, Bwana Zablon, mambo ya ufisadi ni mimi na wewe, lakini zaidi ya yote serikali pia inapaswa kuja na mikakati. Wakati nilisikia kuna e-procurement, we should protect our professionals who have been coerced, pushed and threatened by politicians, ya kwamba if you don't do this you'll go. E-procurement inasema wacha watu wa apply, wacha system ichukue. Lakini pia hiyo e-procurement kulingana na mimi pia kuna shida kidogo, kwa sababu e-citizen pesa imeenda zaidi ya bilioni 9. Kwa hivyo pia lazima tuambiwe itachungwa namna gani, isikuwe ni kwamba ni njia ingine ya kuchukua pesa. Kuchukua pesa.
Ya kufyonza pesa za Wakenya.
Yes, asante.
Tuangazie hapa, umesema kwamba iwapo ni katika serikali za ugatuzi, magavana waweze kuhakikisha kwamba wanapigana na ufisadi katika ngazi zao. Katika ngazi ya kitaifa, naye Rais William Ruto ameweza kupewa majukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba anaongoza taifa na jukumu lake pia ni kupigana ufisadi. Lakini kuna wale ambao wako na maswali, ningependa kusikia mawazo yako. Kwa siku za hivi karibuni amekuwa akiweza kualika Wakenya kutoka kaunti mbalimbali katika Ikulu na watu wale ambao wamekuwa wakielekea kule sio chini ya watu 5,000 hivi, na nilikuwa nafanya hesabu zangu hapa na kuna madai kwamba kila Mkenya anatoka pale na shilingi 10,000. Walimu wamekuwa juzi, wamekuwa pale. Hesabu za haraka upesi, walimu 10,000 au walimu 5,000 wakipewa kila moja 10,000 ni takriban shilingi milioni 50. Sasa hivi hujahesabu chakula na nini. Ukihesabu chakula pengine itaweza kwenda juu ya zaidi ya milioni 100.
Huo ni ufisadi mwanzo.
Kulingana na mimi ni ufisadi na si ufisadi. Okay, naweza kuiangalia kwa njia mbili. Kuna bajeti ambayo imewekwa ya Ikulu, sio? Kuna bajeti na kuna bajeti ya hospitality. Ile tunapaswa kuwa tunajiuliza, hii budget, the State House controller na wale ambao wanahusika, imepita ile kiwango ambacho imewekwa. Kwa sababu hata leo nikienda kwa gavana Wavinya Ndeti hapa kwangu, ukweli ni kwamba atasema mtumishi awekewe mafuta.
No.
Unajua kuna the African culture. But now the problem is nia ya kuita watu ni kwenda kupiga siasa, ni kwenda kuwaleta pamoja wakuwe kwa serikali, lakini yale mambo ambayo wanaenda kudiscuss State House, tuseme ukweli, yanahusiana na maendeleo ya Wakenya. Kama ni sekta ya walimu, walienda Ikulu wakaongea mambo ya elimu, na kulingana na mimi it's a plus so long as it is not an empty promise ya kwamba they'll be given 20% of the affordable housing. Nimesikia ukitaja kwamba pia hizo manyumba ziko na ufisadi. Mimi kama mwenyekiti wa National Anti-Corruption Machakos County, tunataka kwenda hapo wiki ijayo. Tunataka kujua mnafanya nini. I'm also in charge of Lower Eastern. Tunaenda Makueni, tunaenda Makindu. Tunataka kujua hii kazi mnafanya namna gani. Kuna public participation imefanywa na ufisadi ni wa aina gani ambao unaendelea hapa, kwa sababu unajua saa zingine ni siasa. Na ukweli ni kwamba Bwana Zablon, saa zingine tuache kupinga kila kitu. Mimi kama Felix kutoka Machakos nimezunguka kaunti zote hizi, na nikwambie kitu, ukweli ni kwamba Rais Ruto most likely ana kitu ya kufungua katika kaunti zetu tatu, labda akuje kufungua hiyo maji ya Mwala cluster, lakini niambie mradi ambayo rais anaweza kuja kufungua katika kaunti yetu ambayo imefanywa na national government. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila wakati tuko upinzani na tunaenda upinzani mpaka tunakosa vitu. Raila Amolo Odinga anaweza kuwa ni mtu si mzuri kwetu vile sasa tumekuja kumjua, lakini ukweli ni kwamba yale maendeleo yamepelekwa katika Luo Nyanza, ukweli ni kwamba hatutawahi wafikia tena. Kile kitu ambacho William Ruto rais anaweza sasa kuja kufungua pengine ni hiyo maji na pengine stadium ile ambayo anajengwa Kitui, lakini hakuna mradi ingine.
Kitu.
Na ukweli ni kwamba lazima upee ng'ombe chakula ndio ikupatie maziwa, na usipoipatia maziwa haitakupatia chakula.
Asante.
Ukweli ni kwamba kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka wa Ukambani anapaswa kuwa katika hii serikali. Unajua ni kwa nini? Aingia serikali 2027 ikifika, tutajua vile tutafanya. Because at the end of the day we are losing. How many ministers do we have from Ukambani? Only one. How many PSs do we have from Ukambani? Only two. What is their impact kwa ground? One of the PS amepatiwa aerospace. Sasa sisi na mambo ya ndege tuko na uhusiano gani?
Anaitwa Mbaika.
Mbaika. Sisi tunataka kama Mweke amepatiwa agriculture, tumeona what he is doing in Kitui. Tunataka kuona PS wa maji. Shida ya Ukambani ni maji. Angalia wakati Charity Kaluki Ngilu alikuwa waziri wa maji. Ukweli ni kwamba maji ilitusaidia na tulipata maji kwa kiasi fulani. Angalia wakati Charity Kaluki Ngilu alikuwa waziri katika mambo ya afya. Ukweli ni kwamba tulifaidika. Kuna ambulances nyingi. Wakati alikuwa waziri wa maji, Tana Athi Water Works ndio ilitengenezwa na headquarters ziko Kitui. Angalia wakati Mutua alikuwa waziri alikuwa gavana hapa. Yaani alivutia serikali kwa sababu alifanya kazi na serikali kuleta maendeleo katika Ukambani.
Sawa.
Lakini ya mwisho, yes, ya mwisho Bwana Zablon, ni vizuri tuelewe ya kwamba we are the government and we should not be seen as the enemy of the government.
Kwa ajili ya muda.
William Samoei Ruto, the other day you came here in AIC Bomani hapa. You did not even address any Mkamba. From there you went back to Nairobi. And the question is, maybe intelligence imemwambia that the environment will be non-conducive for you to address the public. But the truth of the matter is, we voted for you, either kwa ballot ama ulivotiwa na wengine. As it stands today, William Samoei Ruto is the president of the Republic of Kenya, na hakuna kitu tunaweza fanya until either constitutionally ama wakati wa kura ufike ndio tunaweza kuamua.
Kwa sababu at the end of the day we need development. Either tuendee ama tuletewe. We need development in our counties. In our counties.
Hapo kwa maendeleo, Reverend Komu, sasa tuweze kuangazia hili lile ambalo pia limeweza kuwaguza Wakenya kutoka maeneo mbalimbali. Na nukuu Rais William Ruto pia aliweza kusema kwamba kuna wale ambao wanazungumza walikuwa hawana imani, lakini yeye anafanya kazi kwa imani. Japo sasa wale ambao hawakuwa na imani wameanza sasa kuwa wanaona kile ambacho alikuwa anakitaja awali. Anakutajia nyumba za bei nafuu ameweza kuzijenga, barabara zile ambazo zinaendelea kujengwa kulingana naye, na mifumo ile ambayo ameweza kuileta, ameweza kuajiri walimu kulingana naye. Sasa hapa kwa maendeleo, katika sasa hii sekta ya maendeleo, Rais William Ruto kwa miaka 3 ya uongozi wake, maendeleo ni gani ile ambayo pengine unaweza yataja wewe mwenyewe kama Mkenya useme kwamba umeweza kufaidika nayo? Kwa sababu pengine kama utawala wa Rais hayati Mzee Mwai Kibaki amekuwa akitajwa sana, akisifiwa sana, eti kwamba aliweza kuimarisha sekta ya elimu, aliweza kuboresha uchumi wa Kenya, barabara nyingi wakati ule ziliweza sasa kuweza kujengeka. Hadi kufikia sasa miaka 3, pengine ni kipi kile ambacho unaweza taja Rais William Ruto ameweza kukitekeleza katika ngazi ya maendeleo?
Ni tuko mapema kuanza kusahihisha yale mambo William Ruto amefanya. Wacha nikwambie kitu moja, mimi najua wakati Kibaki aliingia katika uongozi, miaka ya kwanza 3-4 alikuwa anapanga serikali na kupanga maendeleo. Na hiyo mipango alipanga hiyo miaka, Konza City ilikuwepo. Hiyo mipango ya hiyo miaka Thwake Dam ilikuwa, sio? Sasa inatekelezwa na serikali yenye iko. Ni vizuri tujue hakuna rais ama gavana anaweza fanya kazi ile inaweza kuonekana kwa macho zaidi. Kwanza katika nchi yenye iko na demokrasia kama Kenya, kwa miaka 2 au miaka 3. Ukiangalia mwaka wa kwanza ulikuwa mwaka wa instability. Mwaka wa pili wa William Ruto ulikuwa wa kulipa madeni ambayo ilisainiwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Huu mwaka wa tatu najua kuna bonde ambazo ziko hii mwezi wa 9 lazima zilipwe. Na kwa hivyo najua kwamba zile mipango ambazo zilikuwa katika BETA, bottom up economic transformation agenda, najua ya kwamba ako na mipango ambayo anaitekeleza pole pole. SHA kufanya kazi to me is a tick, kwa sababu imenifaidi na imefaidi Wakenya wengi. Ni vile siasa ni nyingi. Lakini kuna mahali tu kidogo ambapo imeleta mshike mshike kidogo na ambapo tunapaswa kuelewa. Hata wewe Bwana Zablon, saa hii ukienda kwa station nyingine mpya na ama uanzie station yako, tunaweza kuanza kukusaishia mwaka wa kwanza. Si lazima iwe work in progress. Lazima tuone ya kwamba wewe umeanza hii studio, umefika hapa. Hata biashara, hakuna biashara utapata faida kama haijamaliza kama mwaka ama miaka 2. Mimi ni mfugaji. Unaanza na mbuzi 10, unaanza kuambia watu wanasema I started from 10 to 100, hiyo ni uongo. Lazima kuwe na progress unless kuna ufisadi. Kwa hivyo katika hali ya mipango na development, nafikiri ya kwamba President William Ruto is on the right track. Why? Because zile barabara ambazo zilikuwa zimesimama, at least saa hizi zinaendelea. Unajua kaunti nyingi, na ningetaka ufanye uchunguzi wako, unapata ya kwamba gavana anakuja anapata hospitali imejengwa imefika linto, na hataki kuendelea nayo, anaanza kusema hiyo ni kazi ya gavana. Ajui ya kwamba ni kazi ya serikali. Because we have government, then we have the leaders of the government. Government remains with or without a president because they transit and power is transient. Today Ruto is the president, tomorrow I may be the president if the Kenyans allow me to go to the debe. But the truth of the matter is, he has tried. But we are saying the expectation of Kenyans ilikuwa ya kwamba Ruto atafanya kazi kwa haraka sana, lakini haiwezekani because ya nini? Kwa sababu jambo la kwanza, kuna mambo ya kotini. Ukiangalia affordable housing vile imepelekwa kotini, imepelekwa mara moja, mbili au tatu ama ni nne. Ukiangalia mambo ya funding imepelekwa, ukiangalia mambo ya SHA imepelekwa, ukiangalia mambo ya mafuta pia imepelekwa.
Because hata VAT ukiangalia ilitoka 8 shillings to 16 shillings, 16%. Ukiangalia ile per liter road levy size, I think it's around 25,000, 25%. But the truth of the matter, mafuta iliteremka kidogo, chakula imeteremka kidogo. And by the way, what has Ruto not done? Hata kama zile zote ambazo aliahidi amefanya, hata kama ni kidogo, ni vile the impact haijaanza kusikika. But in the next 2-3 years, and this is what I'm telling Kambas and Kenyans, from where I sit, I'm 100% sure our brother, our senior, our leader, Stephen Kalonzo Musyoka, most likely he will be the running mate for William Samoei Ruto in 2027.
Shikilia hapo.
Because ameanza kuona ya kwamba mambo sio vile. Ukisikiza saa hii kwa ground, nimeona chama inaitwa Sikiza Ground. Ni nani saa hii unasikia akisema one term? One term has never been a political slogan, and it will never be, and it will never sell, and it will never sell.
Sawa, sasa tumalizie na hili kwa sababu muda haunasi, tuna dakika kama 4 hivi ili tuweze kumalizia. Nilikuwa nafanya utafiti wangu hapa katika sekta nzima na katika ile ngazi ya mwisho ambayo tunazungumzia kuhusu haki za kibinadamu na jinsi ambavyo serikali imekuwa ikipigana na ikitetea haki za kibinadamu hadi kufikia sasa. Tangu mwaka 2022 alipoingia mamlakani Rais William Ruto, utafiti unadhihirisha kwamba maafa ile ambayo extrajudicial killing ile ambayo imeweza kutokea, takriban watu 352 wameweza kufariki tangu uongozi wa Rais William Ruto kuweza kuingia mamlakani. Hawajafariki kifo kile ambacho ni cha halali, japo ni kifo kile ambacho cha kuuawa pengine na polisi au maovu mengine ile ambayo pengine imeweza kuchangiwa na serikali. Hapa tukimalizia, unaipa ngapi serikali ya Rais William Ruto na unazungumzia vipi kuhusu utendakazi na ulinzi wa haki za kibinadamu na serikali ya Rais William Ruto?
Tia asilimia ama 1 hadi 10, kwa sababu hapa tunaongelelea mambo ya maisha. Unajua Bwana Zablon, one life lost is too many. One life lost is too many according to me. Iwe ni mtu mmoja alikufa ama watu watano, lakini nikwambie hivi Bwana Zablon, ukweli ni kwamba haki za kibinadamu zimegeukwa na idara kadhaa za serikali ikiwepo polisi, DCI, NIS and another person mwenye ambaye pengine alichukua. Tuliona watu ambao walikuwa wanapigwa risasi at a short range na mtu ameinua mikono ama amechapwa. Haki za binadamu zimekiukwa na idara kadhaa za serikali. Lakini nikwambie hivi Bwana Zablon, every freedom has limits. Mimi ile maandamano ya kwanza ya mwaka jana wakati wa bajeti nilihusika, nilikuwa maandamano. Mimi si Gen Z, lakini nilikuwa hapo kwa sababu kama kiongozi na kama pia mwanaharakati na pia kama mwanasiasa kivyangu, nilikuwa nataka kujua what is the reason. And I joined the young people in Machakos town. We moved from SEK, we went to the police, tukakuja mpaka university, tukaenda mpaka kwa MP Caleb. I was involved, I was there, I was with them. Na zile vitu ambazo walikuwa nazo, sikuona moja ako na mawe, ilikuwa simu na bendera ama na maji. In fact, ilifika mahali kuna wengine niliwanunulia maji kwa sababu niliona ni haki yao kikatiba kuandamana, lakini si haki yao ya kutupa mawe ama kuumiza mtu yeyote. Lakini tuliendelea vizuri mpaka sijui vijana walitoka wapi pale roundabout, nikaona watu wameanza kurushia polisi mawe. Na hapo of course polisi ni kazi yao, kwa sababu sasa ikienda mawe inamaanisha kwamba kuna uharibifu wa mali ya wananchi. Na hapo ndio nilipata tear gas sijawahi sikia maishani mwangu. Na mimi nikaondokea kutoka hapo nikaenda nyumbani. Nasikia baadaye kulichomwa, sijui nani alichomwa ama nini. Lakini ukweli ni kwamba wengine walikufa kifo kibaya sana, either a stray bullet ama bullet ambayo imedirectiwa kwako na askari ambaye angekuwa na plan B.
Because sijui kijana mwenye ameshika maji na simu, kwa nini umpige risasi? Na kwa nini umpige risasi ya kichwa? Kwa nini umpige risasi hata ya mguu? Nafikiri ya kwamba tuko na polisi na sales nyingi za kuweka wale ambao wamevunja sheria. Kwa hivyo kulingana na mimi, haki za binadamu ziligeukwa. Na Rais William Ruto mwenyewe akasimama Kisumu, Luo Nyanza, I think is Homa Bay, akasema ya kwamba hakutakuwa na abductions tena. Na kwa sasa nafikiri abductions zimeisha.
Lakini kumbuka hata baada ya kusema wakati ule bado ziliendelea.
Ziliendelea, lakini kwa sasa tunasema kwa sasa at least Kenya imetulia na mambo inaenda vizuri. Lakini hiyo haimaanishi ya kwamba tunyamazishwe tusiseme ukweli. Lazima rais akubali kuambiwa ukweli na arekebishe na ajue ya kwamba wale watu ambao wanamzunguka, hawa watu ndio wanaweza kumwangusha ama kumfanya kuendelea kama kiongozi. Ya mwisho, Bwana Zablon, ningeuliza magavana wote katika nchi yetu ya Kenya wachukue mwelekeo wa Wavinya Ndeti, ya kwamba watu wakipatikana wakiwa na ufisadi ama kukiwa na tuhuma ya kwamba kuna ufisadi, wachukuliwe hatua. Na haijalishi wewe ni gavana, wewe ni mbunge, wewe ni nini. Tunataka sasa kuona watu wakubwa, ukitajwa tu hivi kama wakati wa Kibaki, unakaa kando, kwa sababu hatuta na ninauliza ningetaka kushukuru Senate, Parliamentary Accounts Committee. Najua umeona jana wakioji gavana wa Turkana, na wanasema wazi 220 million you paid for governor's residence, where is the building? Na hapo hapo wanasema EACC, chukueni kazi yenu. We want also to see county assemblies, the National Assembly, because oversight ni kusema ya kwamba you must be accountable. And finally, Bwana Zablon, niseme hivi, ufisadi na nchi yetu ya Kenya haitatengenezwa na William Samoei Ruto peke yake. Lazima tuhusike, lazima tuwajibike na lazima tuhesabike katika hali ya kutengeneza nchi yetu ya Kenya. Hivi karibuni najua kwamba kuna mipango ya kuleta kupigana na ufisadi katika kaunti zetu, katika sub county, katika mpaka katika locational level, na kutakuwa na komiti ambazo zinatengenezwa zile ambazo zitakuwa zinataja wale ambao ni wafisadi. Niambie Wakenya kwamba kuna whistleblower bill, public participation bill ambayo inakuja mashinani. Na unajua uzuri ni kwamba ukisema kuna ufisadi, hakuna abduction, unachukuliwa na serikali, pengine unapelekwa ng'ambo na unapatiwa work permit, unaendelea kufanya kazi huko, lakini umesema ufisadi unatendeka mahali fulani. Lakini ya mwisho niseme ya kwamba hatutapigana ufisadi kwa kushika na kukamata kamata kamata za Friday ama Monday. Let us prevent corruption before it is done. Kama ni barabara unaona inaendelea vibaya, badala ugoje EACC kuja kushika mtu, afadhali useme mapema, afadhali hiyo kazi isimamishwe, si ndio? Badala ya kuja kupigana na ufisadi. Maana nikisema nakuja kupigana na wewe Bwana Zablon, hata wewe utaanza kuwa na njia mbadala za kujikinga kama Mkenya na Mkenya mzalendo. Tuwe wazalendo na tulinde nchi yetu ya Kenya. Asante sana. Asante sana.
Asante sana Bwana Felix Komu kwa muda wako. Nimekuwepo naye Felix Komu, ni mtathmini wa masuala mazima ya utendakazi wa serikali. Tumeweza kuzungumzia mengi yale ambayo ameweza kujitokeza utawala wa Rais William Ruto miaka 3 tangu uweze kuingia mamlakani. Wazo lako ni lipi? Tuma hapo, tutakuwa tunaweza kuangazia. Tupatane wakati mwingine akiridhia Maulana. Mimi ni Zablon Macharia, kwa wale ambao wameweza kufanikisha shughuli hii. Asante sana na usiku mwema.